Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, mambo ni mazito kweli kweli jamani. Ashulei amezidi kuonesha ulimwengu kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni maji na mafuta, hawachangamani, hawapikiki chungu kimoja, ni mtu na mke mwenzake. Ashulei ameweza kututhibitishia kwa kitendo kwanza moja kwa kufuta utambulisho wa kuwa yeye ni dansa wa Zuchu. Sasa hivi kafuta ile kitu, kabakiza tu kuwa yeye ni dansa basi, dansa modo na mtu ambaye pia anafundisha kudance, wanaita ma choreographer, au sio? Kwa hiyo amefuta ule utambulisho wa kuwa yeye ni dansa wa Zuchu. Ukiachilia mbali na hivyo, ameenda mbali zaidi, ameenda mbali zaidi. Ashulei ameenda mbali zaidi, amemwanifollow Zuchu. Yaani sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Ashulei ukaangalia katika watu ambao kawafollow, Zuchu hayupo pale. Kamwanifollow Zuchu, Ashulei kamwanifollow Zuchu. Ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wa Ashulei ukamsachi Zuchu, hayuko pale. Mambo mazito kweli kweli haya. Mambo mazito kweli kweli haya. Kwa Ashulei bwana ameamua kuonesha vita kabisa wazi kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni nop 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 nop. Hawapikiki chungu kimoja, kila mmoja afe na chake, kila mmoja ni mbali mbali, ni mtu na mke mwenzake. Aha. Sikutegemea hili. Sikutegemea ipo siku Ashulei atafanya hiki ambacho amekifanya. Mimi nilidhani labda atafuta tu ule utambulisho wa kuwa yeye ni dansa wa Zuchu na nini na nini, lakini bado ataendelea kumheshimu na kumpenda na kumpa ile heshima ambayo alikuwa anampatia kama bosi wake na nini. Lakini kwenda mbali zaidi na kuamua kufuta kutoa kumwanifollow na kumwanifollow sijui na kumblock pia. Hii kitu hii haijakaa sawa. Ashulei hapa haijakaa sawa, lakini ndo dunia, ndo dunia. Kwa hiyo wacha tuendelee kusikilizia nini kitafuata, lakini da, Shulei kafika mbali sana bwana. Shulei amefika mbali, amefika mbali, amefika mbali sana. Amemwani follow bwana Zuchu. Kamwani follow bwana Zuchu. Sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake ndo hivyo. Kamwani follow, kamwani follow, kamwani follow Zuchu. Zuchu hakuwa amemfollow Ashulei kutokana na kwamba Zuchu aliunfollow watu wengi sana kipindi fulani hivi ambapo aliachana na Diamond Platnumz, akatangaza kwamba yeye na Diamond wameachana na nini, akanifollow watu wengi, akabakiza sijui watu wawili. Alibakiza amefollow account yake ila Good People Gang basi. Baadaye akaanza kuongeza ongeza, nadhani sasa hivi ana followers sijui wangapi, sijui watano, sijui sita. Amefollow watu wachache sana, hawafiki hata 10. Wacha niangalie hapa, siongee maneno bila fact. Wacha niangalie hapa kwa Zuchu. Zuchu amefollow watu 12. Kwenye watu 12 hawa ni Shamira Mshangama rafiki yake kabisa. Lakini pia Khadija Kopa, Ayra Starr, Good People Gang Spice, Good People Gang Drip, lakini pia Nadia Nakai, Fatuma, Rukia Marikopa. Yeah. So hawa naona hapa na hii kampuni ya Craft Construct, Craft and Construct. So yeah, naona bwana, na huyu anaitwa ni Simply Tasha, Simply Tacha au Big T. Haya, so hawa ndo kawafollow. Naona bwana, hawa ndo kawafollow na nini. Diamond Platnumz hayuko hapa, kina Shulei hawa hawapo. Ali follow watu wengi sana kipindi. Kwa hiyo yeye Zuchu hatumuingizi hapa, sijui kama ni follow Ashulei, no, kwa sababu alikuwa hajamfollow. Lakini Ashulei ambaye tayari alikuwa ameshamfollow boss wake amemwani follow aisee. Da. Huyu hapa anasema, huyu anasema, anasemaje huyo? Anasema mnayakuza mno jamani, wala hawadeti wale. Anasema Wakati Zuchu mwenyewe ndo aliyemruhusu dansa hata kwenye masteji amrukie. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mkamilifu chini ya jua, wote wanaume ni wale wale. Huyu anasema Diamond bwana kachoka, tumwacheni apumzike. Huyu akaja akasema kwamba just like alivyotoka kwa Aaliyah akaenda kwa Zuchu, what goes around comes around. So hapa anasema kuwa anachokifanya Diamond Platnumz ni kama kila alichokifanya kipindi huko na Aaliyah, akatoka kwa Aaliyah akaenda kwa Zuchu. Huyu anasema sasa tushike lipi jamani? Ni Aaliyah ama ni dansa? Hapo sasa hata mimi pananiuya ugumu kwamba bwana ni Aaliyah ama ni dansa. Kwamba jamaa anatoka na nani sasa official, Aaliyah ama dansa? Na huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema mimi nishagawaambia kuwa Zuchu kwamba mimi nishagawaambia Mondi kwa Zuchu ashagafika, hata familia ifanyeje jamaa atatapatapa tu, lakini kwa mtoto Zuhura ndo kiboko yake. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema as a man unatakiwa kuwa na mwanamke ambaye anakea, mwanamke ambaye anaheshima, mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati kwa moyo wake wote. Anasema mwanamke ambaye yuko tayari kukusamehe katika makosa yako. Anasema kwamba lakini mwanaume huyo huyo akipata hivyo vitu vyote waga anajisahau na kuanza kumdisrespect yule mwanamke. Huyu anasema kwamba jamani mnaumia nini? Mnaumia nini? Huyu akaja akasema kwamba anasema mwambieni jamaa umalaya sio sifa. Okay. Kwa sababu kwamba kama unahitaji mwenza sahihi matangazo haya. Huyu anasema kwamba wacha apigwe matukio. Nani alimwambia Diamond Platnumz anampenda akafosi mpaka ndoa? Acha apigwe matukio. Huyu anasema kuna nini tena? Huyu akaja akasema du, hata sielewi aisee. Huyu akaja akasema da jamaa jamaa sijui atadeti na wangapi mpaka anaingia kabrini. Huyu anasema sasa tuelewe nini jamani? Kaenda kwa Shurei ama kaenda kwa Aaliyah? Mbona mnatuchanganya? Huyu akaja akasema kwamba hata Yesi alikuwa msanii wake. Diamond Platnumz anawapenda wafanyakazi wake, kila mtu sio mchoyo. Hata yeye si alikuwa msanii wake. Diamond Platnumz anawapenda wafanyakazi wake, kila mtu sio mchoyo. So huyu hapa anasema kuwa hata Zuchu pia kabla hajaingia kwenye mahusiano na Diamond alikuwa ni mfanyakazi wake, ni sawa na Ashurei pia. Ni alikuwa dancer, sasa hivi ndo nyonga mkaliaini.